Ndugu yangu Mheshimiwa J. Justin Bedan Muturi, speaker, aliyekuwa speaker, party leader wa Democratic Party, chama ilikuwa ya mzee Mwai Kibaki. This is a gentleman and a half, mtu who is fearless. Hii team, wacha niwaambieni siri, I've been campaigning before, but I've never seen a more lethal, lethal team than this one. Ruto hawezi kungojea hii. Mambo ya Ruto imekwisha. Muturi, tafadhali, you have the floor. Mr. Speaker, sir.
Asante sana, Your Excellency. Wote oye! Wote hapa mmeamua? Mmeamua kabisa? Mnajua kamutu kanaitwa William Kipchirchir Ruto. Kipchirchir Ruto. Mnakajua? Kale kalisema vijana wapigwe risasi mguu. Alafu sasa ati anaota ndoto zake. Anasema ati anaweza shinda hii timu. Sio kijana ako na ndoto mbaya. He is daydreaming. And we want to put him on notice. It does not matter what you do or what you dream. We are determined to exit you from State House on 10th of October, of August 2027. Na wacha kufungia Gen Z wasichukue kura, kwa sababu amesikia vijana wamesema wanataka kuchukua kura milioni 5. Sasa ameleta kijana mwingine pale, sijui anaitwa Sunguli, sijui huko kwenu wana Ole Kenta ama namna gani. Sasa walianza kutangaza kwamba wataanza kupeana kura leo. Walikuwa na muda wote huu wa kutayarisha kuhakikisha kwamba vyombo vyote vya kuandikisha kura ziko sambamba. Hivi leo tunaona vijana wanaenda laini na kuwa mpaka kila pembe zote. Ruto, tunataka kuambia hata huyo kijana Sunguli, tunamuuliza wewe, tumeanza kukumulika. Your competence is in question because you cannot be preparing to fail the young people of this country by denying them their right to exercise their constitutional right to vote. Kwa hivyo nataka kumwambia William Ruto, it doesn't matter what you do. We have that decision. The young people of this country, Harambee! Harambee! Huyu Ruto, unajua haitatosha, haitakuwa imetosha kumpeleka nyumbani Sugoi. Sisi hii timu hii mbaitwakana mutabie i bai bai ngoe baba ngoe bai bai baba ngoe kama ndo tukwa tukasinda, alafu tukoke tuthi tukose tukaete kotini the next day kamiti na ile mali ya Wakenya, ile mali ya Wakenya amepora, ni lazima tuchukue turudishie Wakenya, ndio sababu tuweze kuwa na matibabu bora nchini, elimu bora kama vile Mheshimiwa His Excellency Kalonzo Musyoka amesema, ni lazima. Na huyu ni mwene i ni mwezi wa thambo, ni mwezi wa thambo i kwa mwana hata yu uwe o mwenda okuso ili ata, mwenda okuso ili ata e unity e i usumbi we musie nimombewa usumbi ukie musie ino kaka wathe kenda wai data yatongoesya andu yamonisie vala wasyaiwe musu aye nomona nimwewe. Harambee! Asanteni sana ndugu zangu.
I think wale at the microphone, Lacha Senator, because he's at home, sema jambo.
Senator Maanzo.